Anyways, you already know kwamba huu ni msimu wa Fiesta na Fiesta inaendelea kufanya vizuri, ambapo leo tutakuwa na special features ambapo tutawaangalia weusi, ambapo weusi tunaona Dodoma walivalishwa na The Agnes, while walipokuwa Morogoro walivalishwa na Yeah.
Walivalishwa na Medi House of Fashion.
Na to my side actually, kwa hizi zilikuwa ni kama sare fulani hivi za jela. I think the idea behind ya The Agnes, ambapo mimi naona kwangu Gnako ndo alitendea haki. Sijui alitendewa haki au alijitendea haki, kwa sababu Gnako always amekuwa akionekana extra zaidi.
Let me give you a shot of this. Kwa kundi hili, kwenye kundi mara nyingi hata tukiangalia makundi mengine, kwa mfano tulikuwa tukiangalia Destiny Child zamani. Najua wewe si mhenga, lakini mhenga mimi kuangalia Destiny Child zamani, ukianza kuwapiga watatu Beyonce, Kelly Rowland pamoja na Michelle.
Michelle.
Ukiangalia tu papa, unaona Beyonce alikuwa na ena anajibeba fulani, anajiweza fulani, you understand? Ikitokea swala la kuvaa hata kama ni uniform, basi hii uniform yake inakuwa sasa kwa hii weusi sasa, let me get back to weusi.
Kwa Gnako ndo Beyonce wa weusi.
I didn't say
Hapo Michelle. Nikki ndo Michelle au sielewa.
So when it comes to weusi wako watatu, kuna Joh Makini, G Warawara, Gnako the Conqueror of AR, alafu kuna Nikki Wa Pili.
Yes.
Mara nyingi mimi na tatizo la Nikki Wa Pili. Nikki Wa Pili most of the time hata avaeje anakuwa kama anaenda kutoa posa.
Michelle.
You understand? Hata umpimpu vipi, yupo kama anaenda kutoa posa au anaenda kutoa mahari sehemu fulani au anaenda kujitambulisha ukweni.
Do you think tatizo ni Nikki? Ngoja turudi nyuma kidogo. Do you think tatizo ni Nikki au yeye au wanaomvalisha hawajajua kwamba Nikki avalishweje ili aweze kuwa proper?
For me, I think the swag. Lazima kama mtu kama mwenyewe lazima ujibebeshe swag.
Kwa hiyo unasema Nikki hana swag.
Yes, unaweza ukavaa tangu ya kulalia kama nilivyovaa mimi kama ulivyosema.
Hebu sema kwa maneno ya Capital, Nikki hana swag.
Wewe sasa unataka kunimezesha maneno. Sijasema Nikki ana swag. Inawezekana ikawa ni swag. I didn't say completely Nikki hana swag. Lakini kwa Nikki for group ile ambayo ni watu watatu, Joh Makini yuko kawaida. Nikki Wa Pili, too bad. Lakini kwa Gnako anaendaga extra. Kwa sababu most of the time,
No, let's say Joh Makini usually looks good. So kawaida. Joh Makini usually looks good.
for me Joh Makini hanishtui, sipati kushtuka nikasema I need this. You understand? I need this. Lakini kwa Gnako I say I need this. Hata kama amevaa nguo ya jela, but I say I need this. You understand? Anakuwa ameenda extra beyond.
Lakini unakumbuka sisi tulishapiga kura tukasema kwamba labda weusi it's about time wampigie kura Gnako kuwa stylist of the group. Kwa sababu it's so very difficult to believe kwamba of course we already know, as kwa maneno yako binafsi uliosema kwamba Gnako stand to be the Beyonce of the group.
Kuna siku ulikuwa unaongea na Chimbizi akasema anataka amfate Gnako amtengenezee mavazi, sio anajua mahali pa kuna machimbo, anajua mahali pa kwenda kutengeneza bla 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 bla.
Yes.
So I think Gnako anajua jinsi ya kuweza kujistyle na kujitengeneza vizuri.
Anyways, yeah.
Hiyo ni outfit ya kwanza ya The Agnes.
Kwa Hemed.
Outfit ya pili ya Medi.
Afu kwa Hemed wewe unajua kwa Hemed mimi I think Nikki ndo alipendeza kuliko wote. In a way kweli lile shati lake limekaa kweli kama anaenda kutoa posa. Yaani lilitendewa haki. Don't you think so?
So for me, comedy House of Fashion, niliona ilikuwa haijanishtua.
Of course haikushtua, lakini Nikki ndo alibeba uhusika.
Wewe unataka kusema Nikki alibeba husika, lakini for me haikunishtua kwa wote, ingawa kuna mmoja anabeba swag kuliko wengine, kama ulivyosema mwingine ndo Beyonce wa group, lakini kwa mimi haikunishtua.
In a way maneno yako hayo
No, haikunishtua. Wewe ndio ulivyosema haikunishtua kiwango hicho. Ilikuwa ni kawaida, ilikuwa tu kawaida, ilikuwa tu hapa, haikuwa juu wala chini.
kawaida sana. Anyways, tutumie maoni yako katika these three, katika watatu. Wewe unafikiri nani alipendeza zaidi? Na hili ni swali letu kutoka kwa Storm kwa Gnako. G, inakuwaje kwamba wewe unawafanyia ni kama unawafanyia nongo wenzie? Haiwezekani mshonewe na fundi mmoja, kitambaa kimoja and everything, afu yeye awe a pop up.
Labda kwenye fittings anaendaga wakati wake, anaenda muda wake.